Mwanadamu ana changamoto yake. Wako watu ambao wana pesa nyingi sana lakini hawana watoto. Wako watu ambao wana watoto wengi sana lakini nyumbani kwao kila siku ni vurugu, ni kugombana. Wako watu wengine ambao wana maisha mazuri sana lakini wanasumbuliwa na matatizo ya magonjwa, wanaenda kutibiwa kwenye mahospitali makubwa, hela zao zinaishia huko kwenye mahospitali. Lakini wewe upo hivyo ulivyo, jifunze kujiamini. Sema ya kwamba magonjwa nilionayo kwangu mimi yamenisumbua mwaka huu, sasa yatosha. Ninamhubiri Mungu ambaye amenifanyia. Simhubiri Mungu ambaye alimfanyia jirani. Nielewe. Simhubiri Mungu ambaye nimemsikia kwenye mahali fulani. Namhubiri Mungu ambaye ninamwelewa. Ninamhubiri Mungu ambaye nimemwona akifanya katikati ya maisha yangu, tena akiyafungua maisha yangu. Ndio maana nina ujasiri wa kunena maneno haya kwa sababu nimemwona. Tena nimemhakikisha, ninainena injili ambayo ni halisi. This is an alive gospel. Ni injili inayoishi. Nimemwona Mungu akibadilisha maisha yangu. Yako mambo ya kiukoo, yako mambo ya kimila ambayo yalikuwa yakinifuatilia, yakinisumbua. Mungu alipokuja kwangu nikawa ninaishi kwenye maisha ya wokovu, lakini bado kuna roho zinanisumbua. Nilipopata ufahamu huu, Mungu aliponifundisha, ndio maana nimekuja nikufundishe na wewe ya kwamba hata wewe una uwezo wa kutoka kwenye hayo matatizo ulionayo. Wapo watu wengi mna matatizo ya kurithi. Wapo wengi ambao mna matatizo ya kurithi, wengine wakipata mimba zinachoropoka, kila mimba ikiingia inachoropoka. Wapo wengine kila mkiolewa ndoa zenu zinaachika, kila mkikaa kwenye ndoa ndoa zinaachika, hamdumu kwenye ndoa. Wapo wengine watoto wenu kila mkizaa watoto wenu wanakuwa na tabia mbovu, hata uelimishi, hata upeleke kwenye shule za gharama, bado anaishi maisha ya ajabu. Au watoto wanakuwa mpaka majirani wanashangaa, wanasema hii familia ni familia gani? Mpo wengine hapo mnaishi mazingira kila siku ya kutengana. Nataka nikueleze, anayeweza kuwalisisha familia yako, anayeweza kuisaidia familia yako ni wewe. Ezra anaambiwa ni wewe utakayewalisisha watu hawa, ni wewe. Mungu anamwambia Elia, inuka, maana kazi hii ni kubwa bado, safari bado ni ndefu. Kwa hiyo usikate tamaa. Nataka nikutie moyo, usiogope nyakati ulionayo. Jifunge kiume, jikaze mkanda. Mwana mama inuka, sema mimi japokuwa ni mwanamke. Tumesoma kwa habari ya Debora. Debora kwenye kitabu cha Waamuzi tunaona ya kwamba Debora alisema mimi mwanamke katika Israeli na nimemwona Bwana. Kama Debora alikuwa jasiri, kama Dorcas alikuwa jasiri, kwa nini wewe mwanamke unajitazama maumbile yako? Unajitazama maumbile yako kama mimi ni mwanamke siwezi. Nataka nikwambie, pamoja na kwamba wewe ni mwanamke, una uwezo wa kufanya mapinduzi makubwa. Wewe mwanaume una uwezo wa kufanya mapinduzi makubwa. Usiogope, usiogope. Na kazana nikikwambia usiogope, ni wewe utakayewalisisha wana wako mazingira ulionayo. Musa akasema, wewe ndiye Musa wa leo utakayewatoa Waisraeli Misri kuwapeleka Kanani, utakayeitoa familia yako kutoka kwenye hali ya ufukara mpaka kuileta kwenye hali ya utajiri. Ni wewe ambaye utawalisisha wana wako vipawa vilivyo vyema. Kama walishindwa wazee waliokutangulia ni wao, lakini sema mimi kama mimi nitawalisisha. Tena jifunze kufuta kila mipaka. Wako wazee walitangulia wakaweka mipaka. Wapo wengine mlinenewa maneno wakasema ya kwamba usivuke mtaji wa kiwango fulani. Wengine mkanenewa maneno ya kwamba msivuke kuzaa watoto watatu, mkawekewa maneno ya kwamba msivuke elimu fulani. Mmewekewa mipaka mingi, lakini nataka nikueleze, inuka tena, inuka tena, pokea nguvu hii mpya tena, pokea ujasiri tena. Sema ya kwamba mimi ninaweza. Sema ya kwamba mimi ninaweza kutoka hapa nilipo na kuinuka kwenye viwango vingine. Kisha wale ambao waliokutegea mitego watakushangaa, watasema huyu jamaa yukoje? Huyu jamaa mbona amenyanyuka hapo? Watabaki wanaanza kukushangaa, lakini wewe unainuka kwa ujasiri, unasema nimeibeba bendera ya Yesu, nimembeba kamanda moyoni mwangu. Yesu ni utoshelevu. Yesu anahitaji wewe ujishughulishe. Yesu anahitaji wewe ujishughulishe. Kama wewe usipojishughulisha, Yesu naye anatulia. Yesu anasema hata sasa hamkuomba kwa jina langu, kwa sababu hiyo na yeye amenyamaza. Unaitakiwa unyanyuke, ufanye, utende. Kisha Yesu anapoona juhudi zako zinatokea, Yesu anakutokeza mbele yako, anasema mwanangu usivunjike, anasema mwanangu usikate tamaa. Ndio maana akasema anitafutaye kwa bidii ataniona. Maandiko anasema ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu, na hao ndio atakaoulisi ufalme wa mbinguni. Kwa sababu hiyo usikate tamaa mwanangu, usirudi nyuma mwanangu hata siku moja. Kaza buti, kaza buti, kaza kweli kweli.
Sema hapa liwalo na liwe, lakini hapa lazima nitoboe. Liwalo na liwe, lakini hapa lazima nichomoke. Mazingira haya nilionayo haiwezekani, lazima mimi nitawalisisha vipawa vyema watoto wangu. Watakuwa wahubiri wazuri, watakuwa wasomi vizuri, watakuwa wanasheria, watakuwa wafanyabiashara wakubwa, watakuwa waimbaji wa kimataifa, watakuwa watu wenye kufanikiwa. Jifunze kukiri mema, jifunze kukata mipaka ya laana, jifunze kufuta mipaka ya laana, maisha yale yaliyokuwa mipaka ya laana futa, haijalishi, usijidharau. Wewe ni mtoto wangapi kwenye familia yenu? Kumbuka Yusufu hakuwa mtoto wa kwanza. Mkumbuke Daudi hakuwa mtoto wa kwanza. Usijidharau, haijalishi umezaliwa wewe ni mtoto wangapi, lakini kwenye ulimwengu wa roho anatafutwa mwenye bidii. Ulimwengu wa roho anatafuta mwenye juhudi, anatafuta mwenye juhudi, anatafuta mwenye bidii. Haangaliwi mwenye jinsia gani, haangaliwi ni mtoto wangapi, anaangaliwa mwenye juhudi. Nataka nikutie moyo, inuka tena, jivike mkanda, jivike ujasiri, sema ninainuka, sema ninaweza. Mimi ndo Yusufu wa leo, nitawalisisha ndugu zangu hali ya kushiba na kuwa na chakula tele. Sema mimi ndio Daudi wa leo wa kuwalisisha ndugu zangu utajiri. Sema mimi ndio Musa wa leo. Sema mimi ndio Yoshua wa leo, kwa jina la Yesu aliye hai. Kataa roho ya kukatisha tamaa, kataa roho inayokuvunja moyo, kataa roho inayokurudisha nyuma. Sema imeshindwa kwa jina la Yesu aliye hai, na Mungu atakuonekana mbele yako. Niseme Mungu akubariki kwa jina la Yesu aliye hai. Naitwa Daudi Mapunga, ni mhubiri wa Injili. Kwa sababu hiyo niseme Mungu akubariki. Ujaponitaka kihuduma, namba zangu na mawasiliano yangu ya simu yapo hapo mbele, unaona kwenye kioo. Hizo ndizo namba zangu, zitazame. Ujapohitaji msaada kihuduma, ujapohitaji nije kanisani kwako kufanya huduma, niko free na kukaribisha. Niseme Mungu akubariki sana. Kwa sababu hiyo Mungu akuinue. Asante sana. Amen.